Kwa unapokuwa kanisani usikae tu, jua umeitwa na Mungu kuja kufanya kazi moja kubwa. Nayo ni nini? Kwa kuwa eklesia walikuwa ni watu wakati wa Kiyunani wanaitwa kujadili masuala muhimu ya serikali ya kitaifa wakati huo. Tukapata neno eklesia, kanisa. Na sisi tumeitwa kuja kujadili masuala muhimu ya taifa la Mungu duniani. Sasa kutokana hiyo ni ya mwisho ya kwanza. Okay, bado. Sasa kutokana na kuitwa huku, sikilizeni sasa nimalize hili haraka haraka. Kutokana na huku kuitwa, kutokana na huku kuitwa tunapata aina tatu za washiriki walioingia kanisani. Nimalizie kipengele hicho. Tunapata aina tatu za washiriki walioitwa wakaja, waliokuja. Kwa sababu mtindo wa kuingia ni kuitwa ukaja. Sasa tunapata aina tatu za washiriki ambao wameingia kanisani. Kumbuka ni mpango wa Mungu katika kanisa. Aina ya kwanza ya washiriki ambao wako kanisani, moja ni washiriki waliojiingiza kwa siri. Aina ya kwanza ya washiriki ni washiriki waliojiingiza kwa siri. Katika kitabu cha Yuda 4 nasoma, sitakusubiri upate kwa sababu nakimbizana muda. Nasoma Yuda 4, Yuda 1 mstari wa 4. Aina ya kwanza washiriki waliojiingiza kwa siri, anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadiliwe neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkane yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wa kwanza wamejiingiza kwa siri wenyewe, yaani walifanya fanya wakajiingiza kwa siri, na hao wako kanisani humu, wamesema kwenye kanisa la Mungu wamo. Kwa mujibu wa Yuda 4 anasema hao wamekuja kufanya nini? Hawa kwanza ni makafiri, lakini wako kanisani. Yaani wanaonekana ni Wakristo lakini hawana Ukristo wowote. Wanaonekana ni wa Mungu lakini hawana wa Mungu, hawana utawa wowote. Anasema hao wamekuja kuibadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, wamekuja kumkana Mungu, hawaendi sawasawa na Mungu, wamejiingiza kwa siri. Kundi la kwanza, kutokana na ile tendo la kuitwa kuja, I'm sorry, kutokana na ile tendo la kuja, sio la kuitwa. Kwa kuwa wanaitwa, kwa kuwa wote wanaitwa, kwa kuwa Wazanaki wote wanaitwa, Wakurya wote wanaitwa, Wasukuma wote wanaitwa, Wahaya wote wanaitwa, makabila yote yanaitwa, mataifa yote yanaitwa. Kwa hao wanaokuja, wapo wanaojiingiza kwa siri bila kuitwa na huyo mwenye kanisa, wanajiingiza kwa siri. Muulize jirani yako, wewe umejiingiza kwa siri kanisani? Eti amejiingiza kwa siri eh? Angalia, waliojiingiza kwa siri wanakuja, moja, kubadili neema ya Mungu; mbili, kumkana Mungu. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaonesha jinsi alivyoingia kanisani. Unavyoishi kanisani inaonesha, je, uliingia kwa siri au kwa njia nyingine? Kundi la pili la washiriki, anza kujihukumu mwenyewe. Sisi hatukuhukumu. Hivi mimi nimeingiaje? Kundi la pili kwa washiriki walioingizwa kwa siri. Wagalatia sura ya pili mstari wa 4. Walioingizwa kwa siri. Wagalatia sura ya pili na mstari wa 4. Tusome hapo haraka haraka. Wagalatia sura ya pili mstari walioingizwa kwa siri na yule adui. Wagalatia 2 mstari anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Kundi la pili waliingizwa kwa siri na yule adui, wakaingizwa kwa siri na yule adui, na wamekuja kufanya kazi moja tu, kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu. Kupeleleza tunavyoabudu, wanakuja kupeleleza mtindo wetu wa maisha ili waliangushe kanisa la Mungu. Hao wameingizwa kwa siri na yule adui. Yesu akatumia neno.